Chama chetu WOCA, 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 chama cha wamama WOCA, WOCA, chama cha mabinti WOCA, WOCA.
Priska. Lakini vigeregere kwako kwa wewe ambaye umewahi na umeweza kukaa kusikiza mafundisho. Lakini tupige Yesu makofi kwa ajili ya mlezi wetu wa WOCA, Dada Rosie, ambaye inaingia naye nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Vigeregere kwake pia. Tumshangilie Yesu kwa ajili yake. Amekuwa naye mwaminifu katika kipindi chote cha WOCA. Karibu sana mlezi wa WOCA, Dr. Rosie Rwakatare. Makofi jamani, vigeregere wa mama. Asante sana. Mungu akubariki sana. Sijamwona mnenaji wetu ambaye kesho ndo atakuwa anatufundisha zaidi. Leo anataka tu kutambulisha dondo material kidogo ya kesho, vitu vya kesho ambavyo atatufundisha zaidi katika swala zima la sheria. Unajua wanawake wengi tumekuwa tukikandamizwa kwa sababu hatujui sheria. Wanawake wengi tumepoteza haki zetu za msingi kwa sababu hatufahamu sheria. Kwa hiyo katika kongamano hili la WOCA tumeamua kuweka kipengele kidogo japo cha siku moja ili tuweze kutambua sheria zinazomlinda mwanamke, haki ya mwanamke, iwe ni kwenye ndoa, kwenye mirathi, juu ya watoto na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vitakusaidia wewe kusimamia huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunajua mwanamke akielimika, tumeielimisha jamii. Mwanamke mmoja tu akipata darasa zuri, tayari kizazi chake kinakuwa kimeelimika, lakini tunakuwa tumeelimisha taifa, tunakuwa tumeelimisha jamii, tumekuwa tumeelimisha kanisa, na kila kitu kinakuwa safi kwa sababu mwanamke mmoja amepata elimu. Na tuendelee kumpigia Yesu makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Mafuru ambaye leo anatutambulishia nini kesho atatufundisha. Karibu mama kwa dakika 5.
Amen, asante. Dakika 5 mbona kama hazitanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Nitajitahidi. Sawa, asante, nitajitahidi sana. Amen. Na kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii. Pili, namshukuru Mama Askofu kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Mama, asante sana, barikiwe. Nashukuru Dada Rose pamoja na mwenyekiti na katibu. Nasema asante pamoja na wamama wote. Mimi naitwa Julian Mafuru, ni mtoto wa hapa nyumbani kwa muda wa miaka mingi tu isiyopungua 10. Na mimi ni mwanasheria, kwanza mwanasheria wa serikali, halafu pia ni mwanasheria ambaye nimesaidia matatizo au changamoto za kina mama pamoja na watoto kwa muda usiopungua miaka 25. Nilivyomaliza tu elimu yangu ya kwanza ya chuo kikuu, moja kwa moja nikawa nimejiunga na kuwasaidia wakina mama na vituo mbalimbali kama mwanasheria. Kwa hiyo ukiangalia nina uzoefu wa kutosha katika mambo hayo. Na mambo ya kwanza ni mambo ya ndoa. Niko mzoefu, kwa hiyo kwa sababu katika kongamano hili hatutazungumzia mambo ya ndoa, lakini kesho ninaruhusu maswali kuhusu mambo ya ndoa. Kama mtu yote atakuwa na changamoto, basi ataweza kuniuliza, niko tayari kuyajibu. Pia nitakuwa naweza kujibu maswala ya haki za watoto. Kama mnavyosikia, tulisikia haki za watoto kwenye Biblia, lakini pia kuna haki za watoto kisheria. Pia kama kutakuwa kuna mtu ana changamoto au ana tatizo lolote, pia nitakuwa tayari kuweza kujibu. Pia kuna haki za kina mama kwa upande wa ardhi. Kwa hiyo pia kwa siku ya kesho hatutazungumzia, lakini pia niko tayari kujibu maswali na kuweza kuwashauri. Pia nitaweza kujibu na kuweza kuwasaidia. Na upande pia wa wajibu wa mwanamke kisheria, tulizungumza sana na wachungaji wetu wamezungumza haki za wajibu wa kina mama katika Biblia, lakini pia kisheria. Kama kutakuwa kuna mtu ana changamoto hiyo, pia niko tayari kuweza kuijibu na kuweza kumshauri. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa siku ya kesho nitazungumzia vitu vitatu, lakini vitu vitatu ambavyo vitakuwa vinaambatana na haki za mwanamke katika upande wa mirathi. Na kwa nini tumeona tuzungumzie hilo swala? Kwa sababu wanawake wengi wana hilo tatizo na hiyo changamoto, na wamekuwa pia wakija kwa ajili ya kupata msaada wa ushauri na maombi. Kwa hiyo hilo nitagusia kwa kirefu zaidi, nikijua nini maana ya mirathi na mirathi inakuwaje na sheria zetu katika masuala mazima ya mirathi. Kesho nitakuwa ninayazungumzia, na jinsi gani ambavyo tunarithi sisi wakina mama au watoto wa kike. Nitagusia zaidi kwa masuala mazima watoto wa kike, lakini pia nitakuwa na mifano ya kesi ambayo inazungumzia sheria hizi za mirathi na mambo mbalimbali na changamoto mbalimbali zinazotokana na masuala mazima ya mirathi. Kwa hiyo pia hata hapo nitawapa nafasi, mtaweza kuniuliza na kujua sheria zinazozungumzia mambo ya mirathi. Pia yanayokwendana na mirathi, nitazungumzia swala la kuandika wosia ili kuachana na hizi changamoto za mirathi kwa sasa hivi, kutokana na sheria zetu zilivyo, tufanye nini, dawa ni nini ya muda mfupi au mrefu. Kwa hiyo itakuwa ni swala zima la kuandika wosia. Sasa wosia unaandikwaje? Wataalamu tupo, nipo, hata jinsi ya kuandika wosia nitakuelekeza. Ni nani anatakiwa kuandika wosia, ni mali zipi unazotakiwa kuziandikia wosia, pia nitakuelekeza na jinsi ambavyo tunaweza tukatekeleza bila matatizo na mzazi mwenzako. Iwapo yeye kama atakuwa hana nia ya kuandika wosia, wewe mwache, wala wewe usipate tabu. Mimi nitakupa mbinu ya kutuliza dhoruba katika masuala mazima ya wosia. Kwa sababu ni nini ninachotaka kuzungumzia katika masuala mazima ya wosia? Utakapozungumzia swala la wosia, mtu anaanza kufikiria, he, mimi kwani nataka kufa? Kwa nini huyu ananizungumzia wosia? Kumbe hapana, tunatakiwa tujitayarishe wakati wowote, kwa sababu haya mambo ya kuondoka yapo. Je, unayaachaje mambo? Kwa hiyo pia tutakuwa na mfano wa kesi ya kwangu mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nimeandika wosia miaka 20 iliyopita, lakini ni nini kilinisukuma kuandika wosia? Kesho tutazungumzia. Na pia nitazungumzia wosia wa aina gani unatakiwa uandikwe, na ikiwa umeandika vipi, yani wosia wenye utata pia unaweza ukawa ni shida katika jamii na masuala mazima ya sheria, pia nitazungumzia. Halafu pia nitazungumzia kwa kidogo jinsi ya usimamizi wa mirathi, kwa sababu hizi zote kama vipaketi vitatu vinafatana. Kwa hiyo ukishazungumzia mirathi utaandika utatuzi wa hizo swala la mirathi, alafu na jinsi gani utaweza kusimamia mirathi. Pia hayo yote kesho nitaweza kuzungumzia. Baada ya hayo pia nitakuwa na vijarida mbalimbali ambavyo nimeweza kuvipata, kesho nitaweza kuwapatia, ambacho kimoja hapo kitakuwa Mjane na Urithi, ambapo nimeweza kudhaminiwa na Kituo cha Msaada wa Sheria kwa Wanawake, kwa sababu muda mrefu nimekuwa huko na wao ndo wanavichapisha. Kwa hiyo kesho wakina mama watakao kuwepo, na Mungu awabariki, muwepo wengi, hata wakina baba pia tunawapa, hakuna ubaguzi, kwa sababu na wenyewe wanapozijua sheria wanaweza wakawa upande wa kuwasaidia wake zao, upande wa kuwasaidia dada zao, upande wa kuwasaidia mama zao. Kwa sababu unaweza ukawa umenyanyasika kwenye upande wa mirathi kama mwanamke, lakini umenyanyasika kama mwanamke na shemeji, lakini jambo ambalo ni la kiungu zaidi linapomfika yule shemeji kwa upande wa mama yake au wa dada yake au wa mtoto wake, hapendi limtokee. Kwa Kwa hiyo basi naye pia anaweza akapata nafasi hiyo ya kuweza kujifunza. Kuna kitabu pia cha sheria ya ndoa na talaka, pia nitaweza kuwapatia siku ya kesho. Haki za mwanamke katika ardhi pia nitawapatia. Halafu pia kuna vijarida vidogo vidogo ambavyo pia ni ndoa na talaka, vimetoka hivi, vimedhaminiwa na wakala wa ufilisi na udhamini ambayo ni RITA, jinsi gani ambavyo ukifunga ndoa unatakiwa ukaisajili. Hata hizi ndoa zetu tunazozifunga, wengi hawaelewi kwamba ukishafunga ndoa ukapata cheti cha ndoa unatakiwa ukisajili serikalini, kile cheti kinatakiwa kusajiliwa ili kiwaje. Basi pia kinazungumzia jinsi ya kusajili ndoa zetu. Pia kuna usajili wa vizazi na vifo nitazungumzia, kwa sababu katika masuala mazima ya mirathi tunatakiwa watoto waweze kupata vyeti vya kifo, vyeti vya kuzaliwa na cheti cha kifo cha yule mtu aliyefariki ili wapate haki zao. Kwa hiyo pia kesho nitawagawia kwa ajili ya kuweza kupata uelewa zaidi. Na swala zima la wosia kuna vipeperushi vyake na jinsi ya udhamini. Udhamini huu sio wa vikoba au nini, ni udhamini upande wa mirathi. Iwapo ndugu watakuwa hawaelewani, wameshindwa kuelewana, basi ipo ofisi ya serikali ya RITA ambayo itawasimamia swala zima la mirathi mpaka kuhakikisha haki inapatikana. Kwa hiyo hivi vitu vyote kesho nitavielezea kwa urefu na kujibu maswali ya kesho. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa nafasi hii, nasema asante mama, na ninashukuru sana hata kwa wasemaji waliopita, kwa Evans nashukuru kwa sababu kwa kutumia hiki kipindi nimejifunza mambo ya vikoba. Mimi nilikuwa siko kabisa huko, na nikisikia mtu anashughulika mambo ya vikoba, yani namuona ni tofauti. Lakini nina ushuhuda wa binti yangu ambaye ni mdogo, binti yangu mimi, lakini yeye ameweza kusimamisha jengo kwa vikoba. Mimi mpaka nikaa namwambia, labda wewe umebarikiwa huko, mimi ni hivi, ni tofauti. Kumbe sio, hata mimi naweza kubarikiwa kama yeye alivyobarikiwa. Kwa hiyo ninashukuru sana. Na mama Ndegi, nashukuru sana kwa masomo yako ulivyokuwa unatufundisha tuwe wavumilivu, tuwe na upendo. Kwa kweli tumeiona hiyo neno, na ninashukuru sana kwa hiyo, kwa sababu tunapopata mafundisho haya na sisi wanasheria tunayachukua. Kwa hiyo unapokuwa mwanasheria alafu unapopata elimu ya Mungu, angalia unakuwa chombo cha tofauti. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Na mama yangu, mama umebarikiwa. Ukisikiliza maneno mawili matatu utakalokazia, haleluya. Asante sana mama, nakushukuru, nashukuruni wote.
Tupige makofi jamani kwa mwanasheria wetu mzuri Mheshimiwa Mafuru. Mungu akubariki sana. Kwa dondo hizi jamani, kesho mtakosa. Yaani kwa dondo hizi alizotudokeza dokeza, kesho kweli kuna kukosa? Basi kama kesho hutokosa, utakuwa umefanya vizuri sana, kwa sababu utatoka na nondo makini sana.